Tulikuwa jana na uchaguzi wa wenyekiti wa mitaa, lakini kulingana na hamasa iliyokuwa imetolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ilitufanya hata sisi wananchi wa kawaida kuona kwamba hasa ile amani ya uchaguzi wa haki imerejea, imekuwa tofauti na muda uliopita, miaka 5 iliyopita. Lakini cha ajabu, kadri tunavyoenda kusogea kwenye uchaguzi, siku ya uchaguzi imeonekana ni tofauti kabisa. Imekuwa ni uchaguzi usiokuwa na haki, uchaguzi usiokuwa na masikilizano vizuri. Mfano, kuna baadhi ya sehemu yetu hapa watu wameanza kuanza kupiga kura pasipokuwa na muda sahihi, na tukasikia wale watu wamekamatwa na wamechukuliwa, wamepelekwa. Lakini vile vile sehemu nyingine zimekuwa na eneo moja, yani yale watu majina yao yamebandikwa sehemu nyingine, yani unaenda kituo kingine kuangalia yale majina yako, afu unaenda sehemu nyingine kwenda kupiga kura. Yani majina ya vituo viwili yakawekwa sehemu moja. Sasa ikatuchanganya sana sisi wananchi, na tunaona sasa kumbe kweli CCM wanatuambia amani ya uchaguzi, kumbe wameficha mapanga nyuma. Lakini mimi nilikuwa naomba rai moja, kama inawezekana nchi hii ikaweka tu chama kimoja tukazoea, kwa sababu tunaumizwa kama sisi wananchi wa kawaida kabisa ambao saa zingine hatuna hata vyama, wengine wana vyama, lakini wana matarajio ya kwamba kwenda kufanya ushindani ambao unawezekana ukaleta maendeleo katika mitaa yetu na kwa taifa kwa ujumla. Lakini inasikitisha kuona kwamba hata watu ambao tunaowategemea kabisa, ambao ni viongozi waliochukua dhamana kusimamia haki na usalama wa mali zetu, nao wanasimamia upande mmoja. Inakuwa ni tofauti sana na matarajio ya sisi wananchi. Tunachokiomba hawa watu wanaosimamia usalama wetu wa nchi yetu, tunawaomba hata kama ndio waajiri wao wanawalipa, hemu waseme wasimamie haki, waseme sisi tunasimamia haki. Kama tutakuta kwamba sehemu inasemekana kwamba labda watu wamevuruga uchaguzi, tunatafuta hapa hapo chanzo, ili tunapoenda hata kumchukua mtu tunakuwa na uhakika wa kile chanzo, sio kwamba tu kwa sababu tumeambiwa sisi tunabeba tu watu. Sisi tulikuwa tunaomba hicho. Ndugu wa Tanzania, tulitamani sasa kwamba amani imefika, lakini naona kumbe amani haipo, isipokuwa kumbe wa Tanzania sasa tuna uvumilivu tu. Lakini mimi naomba jeshi la polisi kwamba uvumilivu huu siku ukienda kukosekana kwa hawa watu wa Tanzania wa hali ya chini, najua itakuwa kama Kenya. Sisi hatuombi iwe kama hivyo, tunawaomba watuletee amani, watuletee hiki tunachokitarajia, ambacho sasa uvumilivu huu waufanye kuwa ni wa amani na sisi tusitoke huko.
Jina ninaitwa Ntuli Mwabwagilo, ni katibu wa kata ya Lwanima. Katika kata ya Lwanima jana kulitokea na matukio ambayo hayakuwa sahihi kabisa. Mimi nilikuwa mgombea, kwa bahati mbaya nilikuwa kwenye kituo changu, lakini nikapata taarifa za kukamatwa kwa mwenyekiti wetu wa kata ya Lwanima ambaye pia alikuwa ni mgombea wa mtaa wa Maliza. Kitendo walichokifanya ni kwamba walitengeneza namna ya kuvuruga ule uchaguzi. Uchaguzi ni kama umevurugwa. Kula zilikuwa zikipigwa nje ya muda, na walipofika pale mawakala pamoja na mgombea kuzuia kitendo hicho, ikatengenezwa tuhuma kwamba wamevuruga, wamefanya fujo, wamekimbia, lakini kula zilikuwa zikipigwa na mtu mmoja na kutumbukizwa kwa wingi kwenye sanduku. Kwa hiyo hicho kitendo kimetukera sisi kama wanachama, hatujakubaliana nacho. Kwa hiyo serikali lazima iangalie haya matukio ambayo inaendelea kuyafanya, inaondoa imani kwa wananchi na wananchi wanavunjika moyo kabisa kuhusu huu uchaguzi. Ni uchaguzi uliochafuliwa, watu hawana imani tena, na kwa kauli ambazo watu wanazitoa ni kwamba hawana imani tena na chaguzi zinazoandaliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake ijihoji na ijitathmini kuhusu matukio ambayo inayatenda. Sisi kama chama hatujafurahishwa na tunahitaji tuchukue hatua mbele zaidi. Viongozi wetu wanakaa vikao vyao na watachukulia hatua kali zaidi zaidi. Watu walivunjika moyo sana kutokana na matukio ya nyuma, walivunjika moyo sana kuingia kwenye uchaguzi. Tumetumia nguvu kubwa sana kuwaleta kwenye uchaguzi huu. Tumesimamisha mitaa 11 kwenye kata yetu, na watu walijitokeza kwa imani kubwa sana na walijitokeza kupiga kura, lakini vitendo vilivyofanyika na matukio mengine, kuna matukio mengi Daftari zimeletwa chache kwenye vituo. Kuna vituo walianza kupiga kwenye mtaa wangu mimi, walianza kupiga kula bila daftari. CCM, wakala wa CCM wanashinikiza kwamba tunawafahamu, wakakubaliana na wasimamizi. Msimamizi wa kituo anadiriki kuruhusu kula zinapigwa bila kuwepo daftari. Hayo yote tuliingia kusimamisha pale na tukaonekana tunafanya vurugu. Ni nje kabisa ya taratibu, na matukio kama haya yanaondoa kabisa imani kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Zakaria Obadi, katibu wa Chadema kanda ya Victoria, mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Ndugu zangu wa Tanzania, kama mnavyofahamu, jana tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao kwa kweli ulikuvurugwa sana. Sasa tuliona taarifa ya mkuu wa polisi RPC wa Mwanza akisema kwamba kuna mgombea wetu anaitwa Atanasi Kasonda kutoka Kadaso, kutoka mtaa wa Rwanima, alikamatwa na kura ambazo alikuwa ameziiba, lakini ukweli ni kwamba hiyo taarifa ilikuwa imepotoshwa sana, na nadhani RPC pia alipotoshwa kwa sababu hakuwepo kwenye eneo la tukio. Sisi tuliokuwepo kwenye eneo la tukio tuliona saa 1 asubuhi alikufika msimamizi wa uchaguzi akiwa na boksi, akaanza kupiga kura kabla ya saa 2, akawa anazipiga kura anazitumbukiza. Amefika mgombea wetu akamkuta kwenye chumba hicho anapiga kura na kuzitumbukiza. Sasa akamwambia, kwa nini unafanya hivi? Ikatokea kelele hapo hapo, amepiga kelele mgombea wetu, anamzuia naye akapiga polisi, akawapigia simu polisi kwamba njoni, kuna mtu analeta vurugu. Walipokuja wakamkamata haraka haraka, akasingiziwa kwamba eti yeye ndio ameiba boksi la kura. Lakini ukweli ni kwamba yule bwana mgombea wetu amekuta kura zinapigwa kabla ya mna na zinatumbukizwa, na zote zilikuwa zimepigwa upande wa CCM, mgombea wa CCM. Kwa hivyo wakamfanya hivyo, lakini itoshe tu kwamba sio hapo tu ambapo walifanya huo uhuni, maeneo mengi kabisa walifanya hivyo. Tumekamata kura zikiwa zimeshapigwa Magu, tumekamata kura zimeshapigwa Chato, tulikamata kura zimeshapigwa Geita tumekamata, hata hapa mjini tumekamata kura zimeshapigwa nyingi tu. Kwa hiyo lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa ni la kila mahala. Sasa kilichotusikitisha ni kwamba jeshi la polisi badala ya kusimama katikati na kuchunguza, limemhukumu huyu mtu wetu kwamba aliiba boksi ama ballot paper ambazo alikuwa anataka kuzitumia kwa maslahi yake. Lakini ukweli ni kwamba yeye alizuia kitendo cha msimamizi wa uchaguzi kuanza kuzipiga hizo kura kabla ya wakati. Jiji la Mwanza kwa maana ya Nyamagana tuliweka wagombea wa serikali za mitaa 154. Mpaka jana tumemaliza uchaguzi, waliobahatika kutangazwa ni wenye viti watatu katika 154. Kwa Ilemela tuliweka wagombea 121. Waliotangazwa mpaka jana ni watu 11, wenye viti 11. Kwa hiyo ndio takwimu ambayo tunayo, lakini kwa maeneo mengine, maeneo mengi tumeonewa sana. Geita tumeonewa sana. Unakuta jimbo moja, kijiji kimoja, kitongoji kimoja. Kagera hivyo hivyo, Bukoba manispaa ambayo ni ngome yetu, tulikuwa na wagombea wa kutosha, hakuna aliyetangazwa hata mmoja Bukoba manispaa. Kwa hiyo hali ni mbaya sana sana, ndio maana tukasema tunasubiri sasa maelekezo ya chama. Chama kitakaa na kitatoa mwelekeo wa nini kinatakiwa kufanyika baada ya vikao vyetu vya chama.
Kabla ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na pia aliyetupa uhai na uzima kuwepo juu ya uso wa dunia. Na pia nashukuru wanachama wetu nchi nzima wa chama cha kijamii CCK walioingia pia katika kinyang'anyiro hiki cha kuombea vitongoji, vijiji na mtaa. Ninaamini mambo yanaendelea kuwa mazuri kadiri matokeo yanayotoka. Naamini Mungu atafanya kitu chochote, sababu kushinda au kushindwa ni mipango pia ya Mwenyezi Mungu pia na utaratibu. Na pia nachukua fursa hii kushukuru pia serikali yetu, kumshukuru Mheshimiwa Daktari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameweka mipangilio mizuri na hasa kwa kufuatia zile 4R zake ambazo pia asilimia kubwa ya vyama ikiwemo hata chetu pia tumezitumia katika kampeni na katika mambo mbalimbali. Na tunamshukuru sana Mungu katika swala hilo, kwa ajili yake ampe afya njema na hekima zidi kututumikia Watanzania kutuongoza. Pia nashukuru TAMISEMI ambayo ndio sasa hivi bado anasimamia uchaguzi wa serikali za mtaa na vitongoji.
nao kwa mipangilio aliyopanga kwa ajili ya uchaguzi huu. Tunawapongeza, ninawashukuru kwa kweli, mambo yamekwenda vizuri kwa kufuata taratibu na kanuni pia za zinazotumika katika uchaguzi. Lakini pia nije katika mkoa wetu wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza kwa kweli umekuwa ni mkoa wa kipekee. Umekuwa wa kipekee kwa sababu nimezunguka mikoa karibu zaidi ya mitano. Nimeenda Ruvuma, nimeanza Dar es Salaam nilipozindua kampeni, nikaenda Ruvuma, pita Iringa, Morogoro, naona kaja sasa hapa Mwanza. Nimezunguka hapa Mwanza, nimeona kitu cha ajabu sana. Kwanza nimpongeze mkuu wa mkoa Mheshimiwa Said Mtanda na jopo lake la uongozi, kwa kuwa najua hizi kazi hafanyi peke yake, ana viongozi anaoshirikiana nao chini yake. Kwa kweli kumekuwa na kitu cha kipekee, kumekuwa na utulivu, kumekuwa na amani na pia nikija kwenye ulinzi naona kabisa jeshi la polisi, vyombo vya ulinzi, naona magari mengi yanaongozana, lakini kuna utulivu. Nimepita kwenye vituo jana vya kupigia kura maeneo mbalimbali, nikihoji watu wanasema tunapiga kura kwa utulivu na amani, hakuna vurugu wala hakuna aliyefukuzwa wala aliyefanywa vurugu. Kwa hiyo nimpe big up Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda, Mheshimiwa Said Mtanda, kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie na kumbariki zaidi na akazidi kufanya hivyo hivyo na mambo mengine yanakuja mbele yetu, kwa sababu uchaguzi si wa mwisho, zinakuja chaguzi zetu mbele yetu, na si katika uchaguzi tu, na katika maeneo mbalimbali. Nawapongeza mkoa wa Mwanza kwa utulivu na watu kushiriki kampeni mpaka uchaguzi jana kwa amani na utulivu. Hata katika yale mambo ya kuengua engua, nikashangaa mkoa sijasikia watu wameenguliwa kama mikoa mingine. Kwa hiyo hiyo pia tunawashukuru sana mkoa wa Mwanza, tunasema asante. Mambo mengine ya matokeo ya kushinda au kushindwa, hiyo sasa ni mipango ya wahusika na pia wananchi, kwa sababu wanamfanya mtu ashinde ni wapiga kura. Kama hawajakupa kura, basi kubaliana kwamba umeshindwa. Sababu za kusema ameniibia, sijui amenionea, sijui amefanya nini. Hapa anasema sio kubali kushindwa, si mshindani. Mnaposhindana watu wawili, ujue kwamba kuna mmoja kushindwa. Kwa hiyo tutampongeza ambaye yeye ameshinda, na pia sisi ambao pengine hatujapata au tumepata kidogo au baadhi ya maeneo, vile vile tutazidi kujipanga zaidi. Ila chama chetu cha kijamii CCK tujipanga kabisa kuchukua vitu vyote katika kipindi hiki vyote. Yaani hata chama cha ndugu yangu jirani hapa sikuwa na mpango wa kusema chukua hata mtu mmoja, vyote watu watupe CCK, kwa sababu ndio chama pekee ambacho tumejipanga kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi, kubadilisha. Wanataka nini wananchi? Wananchi wanataka maisha bora, maisha mazuri. Watayapata wapi? Sasa ndio tulikuwa tunapiga kelele huku na huku tukinadi sera zetu kwamba chama cha kijamii kinadili na mambo ya kijamii na wananchi kwanza wawe na maisha bora, malazi bora, shule nzuri, naona afya bora, vitu kama hivyo. Wafanye shughuli zao kwa mipango iliyopangwa, kila mmoja apate kipato halali kinachoweza kumfanya kuendesha maisha yake na pamoja na familia yake. Kwa hiyo bado hatukati tamaa, hatukati tamaa. Nasema kwamba Mungu ana mipango yake na wananchi pia wana machua, kila uchaguzi wanabadilika, wanaelewa. Na watu wanataka mtu ambaye ataleta mageuzi katika maendeleo na katika pia maisha ya kila siku. Kulala na njaa Mtanzania, hilo ni kosa la jinai, kwa sababu ni nchi ambayo tumebarikiwa, tuna ardhi nzuri, tuna vyanzo mbalimbali vya fedha. Ni watu ambao mataifa mengine wanaitamani nchi ya Tanzania, wanaikodolea macho hivi. Unaona, labda watu wenyewe watambue, washindwe kutambua hilo kwamba hapa tumewekwa na Mungu katika taifa, tumekalia utajiri katika taifa la baraka. Kwa hiyo tunasema wananchi watakaofanya maamuzi mazuri, tuna mikakati na mipango na malengo ya kuwa mfano kati ya vyama 19 ambao Tuna uwezo wa kuweza kuigeuza Tanzania ikawa katika sehemu nzuri katika digital life, ingawa tukihama taratibu kutoka analog kutoka analog. Naona maana sasa hivi ni mikakati pia hata serikali kuna mpaka vijijini kwa sasa watu wanakuwa na simu. Sema sasa sisi tuna mipango mizuri, wananchi wakifanya maamuzi yao kutupa kura za ndio kwa sasa kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na chaguzi zinazokuja mwakani huko. Nasema CCK tuko tayari kuwaletea maendeleo. Tunashukuru sana kwa kila kitu. Tunashukuru pia nchi yetu, tunashukuru pia serikali yetu, tunashukuru pia TAMISEMI, tunashukuru pia rais, tunashukuru wote wanaohusika katika chaguzi na katika maeneo mbalimbali ya serikali kuongoza nchi hii. Hakika tunasema tuendelee kufanya siasa za kistaarabu, siasa za upendo, siasa za uvumilivu, sio za matusi, sio za chuki, sio za kuleta vurugu, haijengi. Ukiona kuna mahali mwenzako hujaelewana naye, kuna desktop mnakaa, tunazungumza Watanzania, ndio utamaduni wetu. Tunaongea tunayamaliza. Kwa hiyo hata na vyama vyote tumetoka kwenye uchaguzi. Si akaanza tu kuleta vurugu, kuleta mambo ya ajabu ajabu kwamba sisi nimeibiwa kura, nimefanya. Hakuna. Wananchi wao ndio wanatoa hiyo kura wewe kupitisha. Kama mama kumchagua wenzio, wewe kuchagua basi. Tunashukuru Mungu kwa kile jambo, na wakati mwingine sisi tunajipanga kwa ajili ya mambo mazuri yako mbele yetu. Asanteni sana, pongezi pia kwa nchi nzima na kwa tunampongeza pia mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa mkoa pia wa kipekee maeneo fulani kwa utulivu na amani na usalama.
Ndugu wanahabari, kama chama cha Makini tuna machache ya kuongea kuhusu mustakabali mzima wa mchakato wa uchaguzi. Ndugu wanahabari, mchakato wa uchaguzi tokea ulipoanza ulikuwa una vipengele kadhaa, lakini kadri tulipokuwa tunafuatilia michakato ya kiuchaguzi maeneo mbalimbali kama viongozi wa kitaifa, tumebaini ya kwamba maeneo mbalimbali kama vyama kupitia kanuni tulizojiwekea ambazo sisi kama viongozi wa kitaifa hizi kanuni tulizitunga tukiwa Dodoma na viongozi wa serikali kwa upande wa TAMISEMI, ambazo hizo kanuni ndizo zilikuwa mwongozo wetu katika mchakato mzima wa uchaguzi. Hivyo basi, mimi kama mwenyekiti wa kitaifa nimetembelea mikoa mbalimbali baada ya kuanza kampeni na hatimaye nimekuja kuhitimisha kampeni za kiuchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji katika mkoa wa Mwanza. Awali ya yote, sitokuwa mchoyo wa fadhila. Katika mikoa yote niliyozunguka, mkoa wa Mwanza una alama ya kipekee kabisa. Kwanza ni mkoa pekee ambao umeonyesha dhahiri shairi kuishi kwenye 4R za mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima tutoe pongezi kwa mheshimiwa kwanza mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Sana Saidi Mtanda na kabineti yake na maafisa wake wote kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya mtaa. Ni mkoa wa mfano. Mimi kama mwenyekiti wa kitaifa nilipofika tu mkoa wa Mwanza niliuliza, mkoa wenu vipi zile patashika za watu kuinguliwa? Nikaambiwa mkoa wa Mwanza tulijiwekea malengo na tulikaa vikao vya mara kwa mara na viongozi wa kiserikali, na yale tuliyoyajadili kwenye hivyo vikao tulikubaliana kimsingi hakuna sababu ya kumkata mgombea yoyote, bali wagombea wote wa vyama vyote walioomba Viti vya serikali za mtaa, vijiji na vitongoji, tukutane site, na ndicho kilichotokea mkoa wa Mwanza. Hivyo basi sisi kama chama cha Makini tunatoa kongole kwa Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye ndio mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kazi kubwa ya kusimamia uchaguzi kwa kufuata kanuni ambazo tumejiwekea wenyewe. Pia nachukua fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya TAMISEMI iko chini ya ofisi yake. Kwa Rais amehusika pakubwa kwa kuwa wizara hii inaongozwa na Mheshimiwa Mchengerwa kama waziri, iko chini ya ofisi ya rais. Kwa rais huwezi kumtenganisha na ofisi ya TAMISEMI. Hivyo basi shughuli zote za kiuchaguzi na mienendo yake yote ya kiuchaguzi nchi nzima, kufanyikiwa kwake, Mheshimiwa Rais anahusika kwa namna moja au nyingine. Hivyo basi kama chama cha Makini inachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Mtu mwingine wa tatu kumpongeza ni Mheshimiwa Mchengerwa. Tumekuwa naye mwanzo wa mchakato mpaka tulipokuja kuhitimisha jana mchakato. Tumekuwa tukimpigia simu, tunawasiliana naye, penye kasoro ndogo ndogo anachukua reaction ya mapema, zinarekebishwa kwa maslahi mapana ya nchi na mchakato mzima uliweza kuendelea. Hivyo basi kama chama cha Makini, kwanza kinapenda kuwapongeza wenye viti wa mitaa wote waliopata ushindi jana, wenye viti wa vijiji wote waliopata ushindi jana, na wenye viti wa vitongoji waliopata ushindi jana, ikijumlisha na wajumbe wa kamati zao za mitaa, vijiji na vitongoji. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeona ni vema tukaongea na taifa kabla siku ya leo haijapita, kwa sababu ni jana tu ndio tumemaliza mchakato. Hivyo basi leo tumeona tujitokeze tuongee na taifa kupitia Mwanza. Chama changu cha Makini kinakiri kushindwa katika maeneo yale tuliyokuwa tumeweka wagombea na vyama vingine vimeshinda, na tumeshatoa maelekezo kwa wagombea wetu yale maeneo ambayo tulikuwa tumeweka wagombea wakubali kushindwa, na pia watoe ushirikiano kwa wale wagombea waliotangazwa jana kama washindi katika maeneo mbalimbali ya vijiji, vitongoji na mitaa. Hivyo basi sisi kama taifa tunahubiri amani. Sisi kama taifa tunahubiri mshikamano. Sisi kama taifa tunatoa rai kwa vyama vingine vyote ambavyo vimeshiriki kikamilifu katika uchaguzi ambao tumeumaliza jana. Tunaomba wawe wastahimilivu na waweze kukubali matokeo yaliyotokea jana. Kama wameshindwa baadhi ya maeneo, wakubali na washirikiane na wale walioshinda, na pia maeneo yao nao ambao wao wametangazwa washindi, vyama vilivyosalia pia vikubali kushindwa na vitoe ushirikiano wa dhati, kwa kuwa tunasema tunajenga nchi moja, hatuna haja ya kugombaniana fito. Hivyo basi, ninaamini kupitia tamko letu, kupitia maneno yetu tuliyoongea hapa leo kwa niaba ya Watanzania wenzetu ambao ni wadau wa amani, tunaamini ya kwamba nchi yetu ina amani ya kutosha, na kamwe kama wanasiasa au viongozi wa vyama hatutoweza kukubali amani tulionayo, amani tuliyoihifadhi kwa miaka mingi, atokee mwanasiasa yoyote, atokee raia yoyote wa Tanzania, awe kwenye taasisi za vyama, aidha taasisi za dini au taasisi zisizo za kiserikali, akaleta sintofahamu ya kuiharibu amani, kamwe tunasema hilo jambo hatutokubaliana nalo, tutalikemea na tutahakikisha amani nchi hii inatamalaki. Hivyo basi, napenda kurudia tena kumpongeza Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo yake na kutuongoza, na tunaamini ya kwamba zile 4R zake na sisi kama viongozi wa vyama tunazibeba na tunazitumia na tunaziishi.
Ndugu waandishi wa habari, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama siku ya leo. Mpaka leo hii Chama cha Makini kinaongea na nyinyi ya taifa. Chama cha Makini kina tamko rasmi katika uchaguzi au mchakato mzima wa uchaguzi uliopita ambao umeisha jana wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Ni kwamba Chama cha Makini kilisimamisha au kimesimamisha wagombea katika nchi nzima, katika vitongoji, vijiji na mitaa, na pia tulifanya kampeni za amani, kampeni za kuwaelewesha wananchi Chama cha Makini kinahitaji nini kuwafanyia wananchi. Na katika ziara zetu tulizozifanya Chama cha Makini baadhi ya mikoa, tumefanikiwa kufunga kampeni katika mkoa wa Mwanza. Tulibahatika kupata ushirikiano katika mkoa wa Mwanza kidemokrasia, hususan chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa sana Saidi Mtanda. Kwa kusema kweli, Chama cha Makini kinampa pongezi sana Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwa demokrasia ya haki, demokrasia ya amani aliyoifanya kuanzia mchakato wa uchukuaji wa fomu mpaka tunakuja kumaliza zoezi hili la uchaguzi. Kwa kweli Mheshimiwa Saidi Mtanda wa mkoa wa Mwanza anastahili sifa, na sisi Chama cha Makini tunampa pongezi sana kwa sababu katika mkoa wake uchaguzi umefanyika wa huru, uchaguzi wa amani, uchaguzi wa haki, na wananchi walijitokeza kupiga kura pasipokuwa na bughudha chini ya jeshi la polisi. Pia Chama cha Makini tunalipongeza jeshi la polisi kwa jinsi walivyolinda amani na utulivu katika vituo vyote vya wapiga kura mpaka uchaguzi mchakato huo unamalizika. Na tulifanya ziara mkoa mzima wa Mwanza, kaona hakuna dosari ya aina yoyote katika mchakato mzima wa upigaji wa kura. Chama cha Makini tumesimamisha wagombea wote wengi katika mkoa wa Mwanza, wilaya zote, na mpaka sasa hivi tunavyoongea na nyinyi waandishi wa habari kwamba tumefanya mawasiliano na wagombea pamoja na mawakala katika mkoa wa Mwanza, na matokeo ambayo mpaka sasa hivi tunayo kwamba mkoa wa Mwanza hatukubahatika kupata uongozi wowote kwa sababu wananchi wametupigia kura, lakini kura hazikutosha. Kwa hiyo pia napenda kumshukuru Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya TAMISEMI chini ya Mheshimiwa Mchengerwa kwamba demokrasia imetendeka, amani imetawala, haki imeonekana, na si Chama cha Makini tumekubali matokeo tuliyoyapata awali kwamba baadhi ya wagombea wetu wameshindwa kupata uongozi kwa sababu kura zao hazikutosha. Kwa hiyo Chama cha Makini tumewaasa wagombea wetu walioshindwa katika mchakato huu kwamba watoe ushirikiano kwa wagombea waliopita, na pia tuna Chama cha Makini tunawaasa wagombea walioshinda katika mchakato huu watoe ushirikiano na vyama ambavyo havikubahatika kupata uongozi katika ngazi za vijiji, vitongoji pamoja na serikali za mitaa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, Chama cha Makini kimeridhika na mchakato mzima uliofanyika kuanzia uchukuaji wa fomu, urudishaji wa fomu mpaka katika zoezi zima la kuhitimisha zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbeti Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of